Karibu sana kwenye sehemu ya 13 ya simulizi hii ya kusisimua na kufundisha imani iliyoandikwa na kuletwa kwako nami Godfrey Simiyu. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Boni anaona kama kuna kitu wazazi wake hawataki kumwambia kuhusu Stella mke wake. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment kwenye chaneli hii ya Bongo Stories ili wa kwanza kupata mwendelezo wa simulizi hii na kujulishwa punde tu ikitoka sehemu inayofuata. Asante. Kwa hakika kuna kitu hakifahamu kuhusu Stella, akiwa anapiga stori za hapa na pale na mama yake ambaye alikuwa ndiye pekee kwenye familia anaweza kuvumilia maswali yasiyoeleweka ya Boni. Mlango unagongwa na anaingia ndani ni Vivian, mpangaji mwenzake na Boni. Anafika na kuketi kwenye kochi, anamsalimia kwa heshima mama Boni. Mama Boni naye anaitikia huku macho yake yakiwa yanamtazama sana Boni kwa kuhisi kuwa labda Boni ndiye anayefahamu zaidi kuhusu story ya mgeni huyu ambaye ni Vivian. Boni naye kakausha tu Vivian huku akiwa kabana vizuri miguu yake, maana alikuwa kavaa sketi fupi kweli. Anamsalimu Boni, mambo Boni. Boni anatingisha kichwa chake ishara ya kukubali salamu. Vivian anashindwa kuelewa mazingira, maana alichokuwa anafahamu ni kwamba Boni alikuwa hoi bin Taban baada ya kile kichapo kitakatifu kutoka kwa Chuse Mandondo. Anamuuliza mama yake Boni kuwa Boni yuko sawa na anaendeleaje. Mama Boni anampa hadithi kamili Vivian namna ilivyokuwa na kuonyesha kuwa hata yeye mama mzazi haelewi mpaka sasa kinachoendelea. Kwa maelezo yale kutoka kwa mama Boni yanamfanya Vivian anatokwa na machozi. Moyo wake unamuuma, anashindwa kujizuia. Boni kumwona Vivian akimwaga machozi anamuuliza, mbona unalia? Vivian anamtazama mamake Boni na kumpa ishara ya macho, ambapo mama Boni anamwelewa na kuwapisha. Vivian ananyanyua mwili wake uliochoreka na kuchukua umbo namba 8 na kumsogelea Boni pale alipokuwa amekaa. Vivian anaonyesha upendo mkubwa kwa Boni wakati Boni ni mkavu kama kuni. Vivian anamsogelea zaidi Boni huku machozi yakizidi kwenye mashavu yake, lengo lake apate angalau kumbato la Boni. Harufu ya pafyumu inazingia pua za Boni na kumsababisha apige chafya 10 mfululizo. Vivian anaogopa kumwona Boni kwenye hali ile. Boni baada ya chafya anawaza kuwa kesho atapelekwa kwa daktari wa akili na asingependa jambo hilo litokee, kwa sababu anaamini yeye hana tatizo la akili, ila ana maono ambayo akiwaambia kwa kawaida hawamwelewi. Anamuona mtu pekee wa kumsaidia ni Vivian. Boni alikuwa anafahamu hisia za Vivian na lengo lake, ikambidi amuulize Vivian kama anafahamu chochote kuhusu Stella. Vivian akajibu na kumwambia Boni kuwa Stella hajaonekana nyumbani tangu siku ya tukio ambapo Boni alinusurika kuuawa. Boni anasisitiza kuwa anatamani kurudi kwake, lakini kulingana na hali ilivyo, anajua kuwa kwa hali yake hivi sasa baba yake hawezi kuruhusu. Hivyo akaomba msaada wa Vivian amsaidie kutoka naye nyumbani hapo. Vivian anamwelewa Boni, lakini anamwomba kuwa wakubaliane kitu kimoja ili amsaidie kutoka naye kwao. Vivian anamwomba Boni asifanye maamuzi yoyote bila kumshirikisha. Boni anakubali. Haraka haraka Vivian akamwita mama yake Boni na kumwomba kuwa Boni anatamani kutoka kutembea kidogo apungwe na upepo, na kusisitiza kuwa kuhusu usalama wake asihofu, maana yeye atahakikisha kuwa anamrudisha nyumbani salama punde. Mama Boni anamuuliza Vivian, wewe ni nani haswa binti, na una uhusiano gani na mwanangu? Vivian anamwambia kuwa yeye ni mpangaji mwenzake na Boni, tena majirani haswa. Akaongeza kuwa Stella ni dada yake wa hiari. Boni yeye anamuita shemeji. Mama Boni akataka kujua zaidi kuhusu Stella, kwa nini hajaonekana hapa katikati ili hali mme wake yupo katika hali kama hiyo. Ila kabla ya kujibu, Vivian anawaza kuhusu yale anayojua kumhusu Stella, lakini akaona kuwa sio vyema kumwambia mama. Akamwambia kuwa hata yeye hajamuona Stella toka siku ya tukio, hajui kinachoendelea, bado anamtafuta pia. Basi kwa utulivu mama Boni akamtazama Vivian usoni na kumkagua uso wake vizuri ili aone kama kuna namna ya udanganyifu wowote unafanyika. Kisha akamuuliza mwanaye Boni, eti baba, unataka kwenda kutembea kidogo? Boni akajibu, ndiyo mama. Mama Boni akamwambia Boni kuwa waende wote, maana hata yeye alikuwa anataka kutoka, ila Boni anakataa na kumwambia mama yake huku akimtazama machoni kuwa alikuwa na maongezi ya faragha kidogo na Vivian, hivyo mama atulie tu nyumbani, muda sio mrefu atarudi.
Basi mama inabidi awaruhusu Boni na Vivian watoke pamoja, huku akiwatazama wakitoka mlangoni, anawasindikiza kwa kuwaambia, muwahi kurudi sasa, usiku umekaribia wanangu. Wakiwa mtaani, Boni anamwomba Vivian amwambie chochote anachokijua kuhusu Stella. Vivian anasita, lakini baada ya msisitizo mkubwa kutoka kwa Boni, Vivian akasema, Stella hakupendi Boni, lakini bado unamng'ang'ania kwenye moyo wako. Kwani mimi haunioni Boni? Boni anafoka kwa sauti huku akiwa akamshika kwa nguvu Vivian. Vivian anaogopa sana kuona macho ya Boni yakiwa yamejazwa ghadhabu. Anatoa simu yake na kutafuta video ambayo alimrekodi Stella akinyonya mate ya Ima. Anampatia video hiyo Boni huku mkono wake umejawa mitetemo. Boni anaichukua ile simu na anavyotazama video anamtambua mke wake Stella akiwa anakula romance na mwanaume mwingine. Moyo wa Boni unashindwa kusukuma damu vizuri kufikia ubongo wake ambao kwa sasa ulikuwa na mawazo mlundiko kama mlima Kilimanjaro. Simu inadondoka chini na anapoteza fahamu mbele ya Vivian. Tukirudi nyumbani kwa Ima, ndani ya chumba ambacho walijifungia yeye pamoja na Suzi, wanaonekana juu ya kitanda wakiwa hoi bin taban, maana walikwenda marathon ya hatari. Ima anawahi kutoka kwenye usingizi mzito uliosababishwa na raha kutoka kwa Suzi. Anamtazama Suzi na kutabasamu. Na sasa ni saa 6 mchana. Jua kali lilinakshi siku hiyo. Kulikuwa na uzinduzi wa barber shop ya kisasa iliyofahamika kama Mama Barber Shop. Mbele ya barber shop hiyo kuliwekwa tents na viti vya kutosha, wanakijiji wote wa Kidalimanda. Ilikuwa ndio barber shop kubwa kuwahi kutokea kijijini hapo. Ng'ombe 6 zilipoteza maisha kwa ajili ya kusherehesha shughuli hiyo ya kitajiri. Hakukuwa na kiingilio wala mchango wowote, ila miguu yako tu. Wanakijiji siku hiyo hawakuwa na bajeti ya chakula kwenye majumba yao. Watu walikuwa wakisemezana kuwa ama kweli Mungu akiamua kukupa mali anakupa na hakuna wa kupinga. Kila mtu alimsifu Ima kwa kuwa kijana wa mfano kijijini hapo, kwa kuwa na maendeleo makubwa. Wazee wa Nzengo walimbariki kwa maneno matamu. Viongozi wa dini pia walihudhuria na kutoa mawaidha yao, wakisisitiza vijana wa kijiji hicho waendelee kuchapa kazi, wapunguze maneno maneno ili wazidishe ghadhabu kwenye kazi. Sasa Ima anakaa meza moja na matajiri wa kijiji hicho. Baada ya hafla, watu wakasambaa kujificha kwenye viota vyao. Ima naye akarudi kwake akiwa kachoka sana. Akiwa sebuleni kwake anapigiwa simu na ni namba ile ambayo imekuwa ikimpa maelekezo kuhusu utajiri wake. Anaipokea huku akiilegeza tai shingoni mwake. Halo, bila shaka siku imeenda vyema na kila kitu kinaenda sawa. Ndiyo, nashukuru sana. Sasa mimi ni miongoni mwa matajiri wa hapa Kidalimanda. Ukiendelea kufuata masharti utakuwa zaidi ya wote. Siwezi kuvunja masharti hata kwa sekunde moja. Niko makini sana. Mwezi ukiwa kamili angani, itakuwa ni siku yako ya kutoa sadaka kubwa. Ima anauliza kuwa ni sadaka gani hiyo kubwa ambayo atashindwa kuitoa, na kusisitiza kuwa aambiwe tu kuwa ni nini ambacho anatakiwa kutoa kama sadaka ili ajiandae kutimiza agizo hilo. Ile sauti inamshtua kwa kile ambacho Ima anatakiwa kutoa kama sadaka. Anajikuta anakaa kwenye kochi kama kifurushi. Na huu ni mwisho wa sehemu ya 13 ya simulizi hii ya kusisimua Imani, iliyoandikwa na kuletwa kwako nami Godfrey Simiyu. Je, ni sadaka gani ambayo Ima kaambiwa ambayo imemshtua kiasi hicho? Vipi kuhusu Boni ambaye ameona video ya Stella akimchiti, kitu ambacho kimesababisha mpaka yeye kuzima gari? Usikose sehemu ya 14 ya simulizi hii. Pia usiache kusubscribe, kulike na kucomment channel hii ya Bongo Stories ili wa kwanza kupata taarifa punde tu sehemu ya 14 ikitoka. Asante.